Tumetafuna mingi sana. Nakumbuka nilikuwa na furushi kubwa sana kama ulivyokuwa umeliona mwanzo. Tumetafuna miwa hadi sasa hivi tumebaki na huu mmoja kama kumbukumbu kwamba Mtibwa tumewafunga siku ya leo.
Na namna ambavyo nashuhudia uko na
Wadada wazuri huku na Mwarabu wa Dubai, Mwarabu halisia, sio Mwarabu wa mchongo.
Salimia basi kidogo. Mambo mzima, uko fresh?
Poa. Mzima. Yeah.
Mbona kama umepoa hivi wakati?
Sijawahi kupoa, mi bingwa.
Zungumza na wananchi wenzako.
Wananchi, yani huu sio muda wa kukaa tukalegea, ni raha burudani kwetu
Kwa hiyo mna enjoy tu sasa hivi.
sana, tunanenepa.
Ile goli la Juma Shabani lile tuliiteje?
Soda ya Pemba, soda ya Pemba.
Lile tunaluza bei gani sokoni lile?
Eh.
Trilioni 10, trilioni 10, bilioni 10, milioni 10, yaani hata sijui nisemaje.
Na huko na piskali huko.
Bei ghali.
Yaani dola bilioni 10.
Sasa hapo si unazungumzia bajeti ya serikali.
Sasa je, ndio thamani ya lile goli?
Bana wewe.
Aya, yani moja kwa moja shwa.
Kwa hiyo Juma Shabani alomleta Juma Shabani peponi.
Soda ya Pemba.
Apewe ulinzi, apewe ulinzi.
Kwa watu waendelee kupewa ulinzi tu.
Sasa wapewe ulinzi sana
Akina engineer
Na Yanga hii.
yani.
Viongozi wetu jamani, muwe makini huko mnavyotembea. Mheshimiwa Rais, na kuomba uwe na ulinzi wa kutosha. GSM tunakushukuru, sio dogo unalotufanyia. Yanga mkitembea muwe makini huko barabarani. Kuna watu
Kuna nini?
Baya ni wengi.
wanatuvizia nyuma nyuma, wana mawe.
Wanavizia mawe, vigongo.
Nyinyi na wasi tupewe ulinzi.
Daudi kweli umerithisha.
Ndio.
Umewapa darasa.
Huko na Mwarabu, huko na piskali. Kwa hiyo tuseme kwamba mambo mazuri.
Mambo mazuri. Wananchi mna enjoy.
Hao ni rafiki zangu, mashabiki wenzangu. Kwa bahati nzuri nimewakuta hapa uwanjani, nimefurahi sana. Mara nyingi wamekuwa wakifika uwanjani na mimi nimefurahi kuona wamefika, na niwashukuru kwa kufika, na sio hawa tu, mashabiki wote wa Yanga ambao mnafika uwanjani nawashukuru sana, na niwaombe wale mashabiki wa Yanga ambao hamjafika uwanjani muda mrefu, hebu jitahidini Jumamosi tuje kwa wingi, tuje kwa wingi tunapocheza na Zalani hapa, tuwe wengi, tumejaza huu uwanja wa Taifa, tunacheza siku ya Jumamosi.
Tunapendana wana Yanga wote, wajitokeze kwa wingi.
Kwa hiyo tujitahidi, kateni tiketi yenu mapema, tuje tusupport timu yetu, kwa sababu Yanga tunapokuwa mashabiki tuko pale, sisi ndio wachezaji wa 12. Tunapokuwa tunachagiza ile tunamshamsha, inasaidia zaidi kuleta hamasa kwa wachezaji wetu.
Tuzungumzie mechi, umeionaje? Umeonaje Mtibwa na ushindani ambao umeutoa hasa katika mchezo ambao ninyi mlionekana kama ungekuwa mgumu kwenu kulingana na uwiano wa nafasi ambao mpo kwenye msimamo wa ligi, lakini mwisho wa siku kama wameonekana Mtibwa wamekuwa hohehahe kwenu. Mmejiimarisha eneo gani mpaka mmewazidi Mtibwa kiasi hicho?
Yanga tumejikamilika kila idara. Mtibwa ni timu nzuri, lakini kwa kucheza kupambana na Yanga, Mtibwa Sugar ni timu ndogo kwa kupambana na Yanga, kwa sababu Yanga level yetu sasa hivi ni kubwa sana. Mtibwa level yake kucheza na timu kama Simba, kucheza kama na Azam, kucheza na Namungo, kucheza na Coast ndio level yao. Lakini kwa Yanga sasa hivi level yetu si kucheza na Manchester, Arsenal, Chelsea, Bayern Munich, timu kubwa kubwa, kwa sababu Yanga wenyewe ndio wakubwa, kwa sababu kwa hiyo lazima hao ndio tunahofia zaidi.
Kubwa kubwa.
Lakini timu kama Mtibwa tunachukulia kawaida, ndio maana tukacheza kama mazoezi tu. Baada ya kuwafunga goli mbili tukarelax, baadaye Aziz Ki kafungua kitabu chake cha magoli, akafunga lile goli la video, nadhani wenyewe mmeliona lile goli. Mara mwisho niliona alifunga Bruno Fernandes pale Uingereza, tuseme alifunga goli kama lile, na Mayele naye akaja akafunga lile goli moja, alifunga mara mwisho alifunga Robin van Persie, alifunga goli kama lile.
Oh.
Tuseme kwamba ni mchezo mzuri, tumeonyesha kwamba kuna kitu tumekumbushwa. Hata Ronaldinho Gaucho kwenye mechi za kumbuka fainali za kombe la dunia, akiwa kwenye kikosi cha Brazil alishia kufunga goli kama lile, na ile foul aliyopiga Juma Shabani ile mara mwisho alipiga Roberto Carlos, beki ambaye alikuwa beki pia ni kiungo kutoka kwenye timu ya Real Madrid, lakini alifunga goli kama lile kwenye faulo kwenye mashindano ya kombe la klabu bingwa mwaka 2002.
Juma Shabani.
Nakumbuka alifunga goli kama lile ambapo anacheza akiwa kwenye kikosi cha Brazil ulikozaliwa mpira.
Tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Wananchi sasa tayari mmemaliza karata ya nne ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mnarejea kwenye michuano ya kimataifa mkiwaalika tena Zalan katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mnaionaje timu yenu? Mnawafurusha Zalan?
Hiyo lazima, yani hiyo haina mjadala. Lazima tunawafunga. Baada ya kuwafunga tena sio kwamba goli moja, tunafunga goli nyingi tu. Baada ya mchezo huo tutajipanga kucheza na mechi zingine ambazo za kimataifa tena. Naamini tutakutana na St George. Tusipokutana na St George, Ila mimi naamini St George tunakutana nao wale ambao walicheza, na watamani sana kwa sababu Simba alicheza nao wale, tunataka tuonyeshe Simba kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao.
Nawatamani sana St. George.
Kwa sababu Simba tuliwafunga wao, tunataka tuwafunge na wale pale St George. Baada ya hapo tunaangalia timu yoyote ile ndani ya ambayo tutakutana nayo mbele yetu. Tunaenda kumtoa tena huyo mwingine, tunaenda kucheza kwenye makundi, nakumbuka tunavuka, tunakwenda robo. Robo tukishavuka tunakwenda nusu, nusu tunavuka tena tunapiga mtu nyumbani au ugenini, tunakwenda finali, finali tunaenda kumpiga mtu, tunachukua kombe, tunarudi Tanzania. Baada ya hapo tutahakikisha tunajipanga kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa dunia, ndio tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu kwa ambao tunakutana Liverpool, Barcelona ndo kadhalika.
Walikuwa wanasema oh, nye hampostiwi na Kafu, hampostiwi na Kafu. Leo bwana nimeona mmepostiwa, alafu Kafu waka kwanza wameposti picha za mashabiki. Nafikiri na kwako ipo bwana pale. Alafu jua ameuliza kwamba je, watafanikiwa kutinga hatua ya makundi kama ambavyo walifanya mara ya mwisho mwaka 1998? Unawajibuje Kafu wenyewe? Admin wa Kafu unamwambiaje?
Mimi ninachoweza kumwambia kwamba Yanga ni timu kubwa, ndio maana tunapostiwa. Kwanza namshukuru kwa kutambua ukubwa wetu sisi kama Yanga na kutambua ukubwa wa mashabiki wa Yanga. Kama mimi mwenyewe Daudi Yanga nimeona niko pale mbele kwenye page pale nimekaa namna hii namna hii. Alafu ile mechi ilikuwa ile picha ilipigwa uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ile mechi ya Beauty Beauty, ile picha tunamuua mtu pale goli la Feitoto, na mpiga picha ile anaitwa Frank Mpelule, mpiga picha wa klabu ya Yanga, ndo alipiga ile picha ikapostiwa kwenye peji yetu ya Yanga na ikaenea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye magazeti.
Ile tunamuua mtu.
Kafu ameiona na kweli wameichukua wameiweka pale. Simba hajawahi kupostiwa, Yanga tunapostiwa kwa sababu ndio timu kubwa. Kwenye ile page naona wanapostiwa Mamelodi, wanapostiwa National Al Ahly, na Yanga tunapostiwa kama hivi. Na